Nafurahi sana kwamba leo tumepata wasaa tena wa kukutana katika hiki kipindi. Kwa majina naitwa Eliyusta Haule. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kujifunza mambo ya usafirishaji na uchumi wa bluu, na leo hapa nipo kuwajuza machache ambayo mimi nimeyafahamu na napenda niendelee kufahamu zaidi, lakini kwa hiki kichache ambacho nimejifunza naona itapendeza kama nitawaambia na nyinyi wenzangu mkajifunza pia. Level yangu ya degree, bachelor degree nilisoma Shipping and Logistics Management, na baada ya kuendelea nikaja nikafanya vitu vingine, lakini leo natamani niongelee kitu ambacho ndicho kimekuwa msingi mkubwa sana kwangu, kimenijenga, ambayo ni masomo ya usafirishaji. Katika chuo cha Dar es Salaam Maritime Institute wanasema Bachelor Degree Shipping and Logistics Management, ambapo hapo kunakuwa pia na masomo katika ngazi za chini, katika ngazi ya diploma na katika ngazi ya certificate. Kwa mtazamo wangu, masomo ya usafirishaji ni masomo ambayo yana kesho pana sana. Na ninasema hivi kwa sababu nimesoma, nimefanyia kazi, lakini pia ninajaribu kuangalia hata data ambazo zimetolewa kimataifa, tunakuwa tunaona kwamba kuna 4% inaongezeka. Yaani kwa miaka 10 ijayo tunategemea kwamba kazi za usafirishaji zitaongezeka kwa 4%. Maana yake nini ninapomaanisha hivyo? Kwamba sekta ya logistics itakuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa kimataifa, kwamba tutaongeza kwa 4% ule mchango kutoka kwenye mchango wa sasa. Na pengine nikisema kwamba mambo ya mchango, pengine naweza nikawa nimeenda mbali, au nikisema kwamba kuhusiana na masomo yenyewe mtu anaweza asielewe kwamba ni kitu gani. Pengine ni mzazi unanitazama, na pengine ni kijana mwenzangu unanitazama. Natamani mfahamu kwamba tunapoongelea kazi za usafirishaji ambazo mtu anakuwa amesoma labda masomo ya transport au logistics, yote hayo kwa pamoja yanakuwa yanalenga mtu kufanya kazi sehemu mbalimbali. Usafirishaji ni eneo pana sana na kazi zake pia ziko nyingi sana. Kunaweza kuanza na kazi zile za kwanza ambazo tunasema entry position na zile managerial position ambazo mtu anakuja kuzipata mbeleni baada ya kuwa amefanya vizuri katika fani. Na kwa kuanza, ukiongelea kazi za usafirishaji, kuna watu ambao wanafanya kazi ya kuhudumia wateja, kuhakikisha kwamba mzigo umefika sehemu husika kwa wakati husika. Hiyo ni moja ya kipengele cha usafirishaji. Lakini kuna watu ambao wanafanya kazi tunasema kwenye zile sehemu tunazohifadhia mizigo. Tunahitaji pia logistics officer ambao watafanya hii kazi. Lakini pia ukitoka hapo kunakuwa kuna sehemu nyingi sana, hata ukienda mahospitalini, ukienda kwenye kampuni yoyote, tunahitaji kuwa na logistics officers ili ofisi iweze kuendelea vizuri katika kufanya majukumu yake. Na pengine kuna faida na hasara za kuwa katika haya masomo, na pengine sio masomo peke yake, lakini pia kutaka kufanya kazi katika eneo la logistics. Kwanza kabisa, faida ya kwanza kama nilivyosema, kazi ni nyingi sana. Inachotakiwa ni wewe kuwa na ujuzi ambao umefundishwa darasani, lakini pia unahitajika kuwa na ujuzi wa ziada ambao huu wanaita soft skills. Ni ujuzi ambao utakuweka wewe kupata nafasi kuliko mtu mwingine. Kwa mtazamo wangu, nadhani elimu ya darasani peke yake haitoshi. Kama vijana tunatakiwa tuwe na elimu ya ziada, tuwe na ujuzi wa ziada ambazo tunasema soft skills, ili tuweze kuwini soko la ajira pale zinazotoka ajira hizi. Na kwa mtazamo wangu pia ninadhani faida nyingine ambayo iko, kazi za usafirishaji ziko sehemu nyingi sana duniani na kila sekta kama ambavyo nilikuwa nimeongea awali, lakini ni kina nani wanahitajika? Makampuni mengi yanahitaji watu. Je, una wadhifa wa kutosha kufanya kazi katika hizo eneo? Hilo ni jambo la msingi sana la kutafakari. Na pia sekta ambayo tunasoma, sekta ya usafirishaji, mtu unapata nafasi ya kukua. Maana ni sekta ambayo ukianzia hapa leo sio kwamba utabaki hapa, kesho utaenda hapa, kesho kutwa hapa, kesho kutwa hapa. Maana unazidi kupanda katika ufanyaji, katika nafasi yako, katika kazi, ambapo hapo utakuwa na kupanda pia kwenye mambo ya pesa na mambo mengine ambayo yanakuwa yamehusiana na kazi husika. Lakini sio hilo tu, kuna vitu ambavyo si hasara, lakini nadhani Ni vitu anatakiwa mtu avijue. Kazi ya usafirishaji kwanza inahitaji mtu mchapakazi. Kwa hiyo kama sio mtu mchapakazi, pengine hii eneo linaweza lisiwe eneo lako. Lakini pia kazi za usafirishaji zinataka mtu ambaye anakuwa na muda, kwa sababu ukichelewa kufanya shughuli fulani tayari unakuwa umekwamisha kampuni nzima, na pengine kama kwa kuna mzigo wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ukawa huwezi kwenda ndani ya muda, hiyo inakuwa ni changamoto. Lakini inatakiwa uwe na weledi wa kutosha, umakini wa kutosha unavyofanya kazi za usafirishaji. Kazi ni nyingi, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo ni common ambavyo vinatakiwa vyote vizingatiwe. Lakini pia hapo hapo, labda kwa kuongezea kinachotakiwa kufanyika, kitu kingine, kazi za usafirishaji zinahitaji mtu uwe tayari kujitoa, kwa sababu muda mwingine kazi, kwa mfano kama bandarini wanafanya kazi mpaka usiku, na muda mwingine kunakuwa kuna hizi emergency nyingi sana ambazo zinatokea katika usafirishaji. Kwa sasa kama mtu ambaye unakuwa unapenda tu kufanya ndani ya ratiba yako, inakuwa ni ngumu sana kufanya kazi hizi. Kwa hiyo ni lazima uweze kwenda kujitoa kufanya kazi nje wakati wowote. Hivi ndivyo ambavyo tunaweza kuinua sekta yetu ya usafirishaji. Sekta ya usafirishaji inahitaji watu wengi. Sekta ya usafirishaji inabeba sekta nyingine nyingi sana. Katika kila sehemu ukiongea mambo ya usafirishaji, mambo ya manunuzi, hayo yote yanakuwa yanahitajika katika kila kona. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama vijana kuwa na ujuzi sanifu ambao utatusaidia sisi kuchukuliwa pale ambapo nafasi kama hizi zinakuwa zinatokea. Na siku za karibuni kuna baadhi ya marafiki zangu, sio marafiki zangu, ni wadogo zangu, walinitafuta kwamba tumesoma kitu fulani lakini hatuelewi inakuwaje. Kwa ni muhimu sana pia tunapopata masomo haya, ni muhimu kuhudhuria vipindi vya chuo husika mapema na bila kukosa, kwa sababu ninaamini kwamba kila chuo kinavyokuwa kinaandaa mtaala, ule mtaala unakuwa unalenga kuwajengea uwezo mzuri wanafunzi kwenye eneo fulani. Kwa mfano, ukiwa kuna mtaala wa mambo ya usafirishaji, kutakuwa kuna yale masomo ambayo yanaelezea sekta ya usafirishaji moja kwa moja, lakini kutakuwa kuna yale masomo ambayo yanaweza yasichangie moja kwa moja katika ile masomo ya usafirishaji, lakini akakujengea wewe ambao unakuwa afisa usafirishaji ujuzi katika kufanya kazi katika weledi unaotakiwa. Mfano, nilikutana na mtu mmoja akawa ananiuliza, mimi nilisoma kozi fulani, lakini katika kusoma kulikuwa kuna masomo ya probability ambayo kwa Kiswahili tunasema masomo ya makadirio. Sasa mimi nasoma mambo ya usafirishaji, mambo ya probability wapi na wapi? Lakini niko hapa kukwambia kwamba hivyo vitu ni vya muhimu sana kwa sababu vinaenda kujenga uwezo wako. Kwa kama uko chuo au kama unafikiria kwenda chuo chochote ambako kinatoa mafunzo ya usafirishaji, jitahidi ukienda uweze kuhudhuria vipindi vyote, na kama unakuwa kuna sehemu huelewi, jaribu kuwafuata, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukamaliza chuo kama unakuwa hauko mfuatiliaji mzuri wa mada, kama unakuwa hujui nini umeenda kufanya chuo, unaweza ukamaliza chuo na usijue. Kwa msingi wa kwanza wa mtu yoyote ambaye anataka kufanya kazi kwenye sekta ya usafirishaji, aidha kuwa afisa usafirishaji, inatakiwa aweze kuwa na weledi wa kutosha katika yale masomo ambayo yanakuwa yamefundishwa, kwa sababu hamna mtu anazaliwa anajua. Hata mimi niko hapa, lakini ni mtu ambaye naendelea kujifunza, na kwa sababu napenda kujifunza, basi ninakuwa na ujuzi wa mambo mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kuzingatia hilo mambo, hasa hasa ukiwa chuoni, kwa sababu ukifanya vitu vizuri utajitofautisha na mtu mwingine na mtu mwingine na utakuwa vizuri. Kwa sekta ya usafirishaji ambayo tunasema mambo ya logistics ni mambo muhimu sana, na kama mtu yoyote ambaye yuko chuo kwa sasa, pengine chuo chochote, anaweza akaanza kusoma licha ya yale masomo ya darasani, anaweza akawa na hizi soft skills, jinsi ya kufanya presentation, communication skills na vitu vingine ambavyo vitamsaidia yeye katika kufanya kazi, katika kupata pia kazi, kwa sababu unaweza ukawa umesoma, lakini kusoma hakuna garantii moja kwa moja kwamba ukisoma ile kozi ukitoka nafasi utaipata. Kwa sababu kumekuwa na watu wengi, kuna ushindani, na ushindani haupo tu katika masomo, hata kwenye makampuni yana ushindani. Ukienda kwenye wanariadha wana ushindani, ukienda kwenye nchi zina ushindani. Kwa hata wewe ambao unasoma ni lazima ujitengenezee kwamba ubora wa wewe peke yako, ili kwamba zinapopatikana nafasi fulani wewe uwe wa kwanza kufikiriwa.
Au uwe wa kwanza kupata ile nafasi. Tunafanyaje? Kwa hiyo tunatakiwa twende extra mile zaidi ya pale ambapo tumesoma darasani. Tukitokea kuna fursa mbalimbali tuzitumie vizuri. Mitandao mingi, kwa mfano ukiangalia kuna mitandao ya LinkedIn wanatoa kazi nyingi sana za logistics. Kwa kama ni mtu unafanya mambo ya usafirishaji, jitahidi kuwa unatumia mitandao kwa faida, lakini pia kuna makampuni mengi yanayofanya kazi za usafirishaji, unaweza ukafanya network. Usisome tu ukaishia pale, hapana. Kwa mtazamo wangu na kwa jinsi ambavyo mimi nimefanya pia, kwamba ukimaliza shule, umetoka shule mwanafunzi, si lazima uende nyumbani ukalale, au si lazima uende ukae tu. Unaweza ukawa na ratiba kwamba bwana, mimi nimemaliza hapa naenda kutembelea marafiki zangu, au nafanya kazi katika kampuni fulani, au nitaenda katika kampuni fulani kutembea. Unaweza ukaenda tu leo na kesho, kesho kutwa. Jaribu kuchangamana na wengine, jaribu kwenda na katika makampuni mbalimbali, katika watu wanaofanya hizi kazi, ukashuhudia kazi zinaendaje. Na ukipata nafasi ya kwenda kufanya mafunzo kwa vitendo, tumia vizuri, kwa sababu hapo ndipo panakuwa sehemu yako ya kwanza katika unapoanza kutafuta kazi. Ile sehemu yako ambayo umefanya mafunzo ya vitendo inakuwa sehemu yako ya kwanza ambao wanaweza wakakufanyia recommendation au wanaweza wakakuchukua. Kwa hiyo unapopata nafasi usifanye kwa kulegalega, hakikisha kwamba unafanya kwa ubora na kila kitu kinakuwa vizuri, kwamba hata unapomaliza chuo inakuwa ni rahisi. Sasa wanafunzi wengi ambao tupo katika sekta ya usafirishaji huwa tunataka tumalize kusoma ndipo tuanze kutafuta kazi, lakini hapana. Unaweza ukawa unasoma wakati huo huo unatafuta network sahihi ambayo inaweza kaja kukupa kazi, unatafuta connection na makampuni ambayo anaweza akaja kukupa kazi. Hata ukienda pale wakawa wanakusoma kazi hii kuprinti au unakaa tu, lakini utasikia maneno ambayo yanatumika kwenye sekta, utasikia kuna mazungumzo ambayo watu ambao wako katika usafirishaji wanafanya. Kwa hiyo hutokuwa mweupe kama ambavyo ungeamua tu kwenda wakati mwingine. Kwa hiyo niko hapa kuwasihi ndugu zangu na vijana wenzangu kwamba sekta ya usafirishaji ni sekta ambayo inahitaji watu wengi, lakini sio watu tu, bali watu ambao wanakuwa na weledi wa kutosha kufanya majukumu yale ambayo yanatakiwa. Na weledi tunaupataje? Ni kwa kuzingatia haya ambayo nimeyasema nyuma. Ninashukuru sana sana. Karibu tena katika kipindi kijacho, na kama utakuwa una swali lolote, majina yangu ni Eliyusta Haule, unaweza ukanipata kupitia mitandao ya kijamii yote, lakini pia kama kutakuwa kuna swali utaliweka kwenye comment section. Asanteni.